1:28.
Genesis chapter 1:28.
Mwanzo 1:28.
Soma.
Mungu akawabarikia.
Mungu alipoumba mtu mwanaume na mwanamke,
When God created a man and a female, remember,
kumbuka wakati anamuumba mwanaume na mwanamke
while he was creating a female and a male, he was creating us.
alikuwa anatuumba sisi, alikuwa anakuumba wewe na mimi.
He was creating you and I.
Wewe sio matokeo ya kuzaliwa tu
You are not the result of being born only with a father and a mother.
na baba na mama, wewe ni matokeo ya uumbaji uliofanyika.
You are the result of the creation which you are done.
Ni kweli umezaliwa,
It's true that you're born, but your source is not being born.
lakini chanzo chako sio kuzaliwa. Chanzo chako sio kuzaliwa.
Your source is not being birthed.
Chanzo chako ni kuumbwa.
Your source is creation.
Mwanadamu
Man
hakuzaliwa,
was not born, was created.
aliumbwa. Chanzo chako sio kuzaliwa, ni kuumbwa.
Your source is not being birthed, is creation.
Kabla hujazaliwa uliumbwa,
Before you're born, you were created.
ulitengenezwa,
You were created.
uliplaniwa na Mungu.
God planned you.
Mungu akasema, na tuumbe mtu kwa mfano wetu, na tuumbe mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, na kwa sura yetu, kwa muonekano wetu, kwa mamlaka tulionayo, tumweke duniani.
And God said, let us make a man after our own image. Let us create a man after our own image, after our own likeness, and with our own image, with our own appearance, with the authority that we have, and place the man in the world.
Hello.
Hello.
Amen.
Akasema na tuumbe mtu
He said, let us make
Yes.
kwa sura yetu,
a man after our own
Yes.
kwa mfano wetu, kwa muonekano wetu, kwa utawala tulionao, kwa mamlaka tuliopewa, tulionayo, nayo tumpe.
image, after our own likeness, after our own appearance, after our own domination, and the authority that we have. Let us give it to him.
Sisi tumepewa.
We are given God.
Mungu, yeye ndio kila kitu, hakupewa na mtu.
He is everything. He was not given with anybody.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Ukitafuta mwanzo wa Mungu, yeye mwenyewe ndio mwanzo.
If you seek from the Genesis of God, He is the Genesis.
Mwisho wake yeye mwenyewe ndio mwisho.
His end, He is the end.
Ukitafuta mwanzo wa Mungu,
If you seek for the Genesis of God, there is no his beginning.
hakuna mwanzo wake. Mwanzo ni yeye.
The beginning is him.
Ukitafuta mwisho wake, hakuna mwisho wake.
If you look at his end, there is no end of God.
Mwisho ni yeye.
The end of God is him.
Mungu ndiye Alfa
God, He is the Alpha and He is Omega.
na yeye ndiye Omega, ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho.
He is the beginning and He is the end.
Ndiyo mwanzo wa kila kitu.
He's the beginning of everything.
Hapo mwanzo, hapo mwanzo, hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa mwanzo.
In the beginning, in the beginning, in the beginning, there was the Word, and the Word was with God, and the Word was the beginning.
Yes.
Na huyo mwanzo alikuwa ndiye Mungu.
And the beginning was God.
Chote unachoona duniani, kila hali unayoiona, mazingira unayoyaona, uzuri unaouona unatokana na mwanzo.
Whichever you see in the world, every situation you encounter, the environment that you see, the beauty that you see comes from the beginning.
Unajua, ukimwona mtu mzuri
You know, when you see a beautiful person in the world,
duniani, au mtu aliyefanya mambo makubwa, au mtu aliyeleta matokeo makubwa,
or the person who have done great things, or the person who have brought the great,
kama ukimwona kama mtu bulldozer hapa, utatamani kujua wazazi wake wakoje, Unaweza ukafikiri labda ni wana sura tofauti.
if you see someone like Bulldozer, you will desire to know his parents, How are they like? You might think that they have a different face.
Unaweza ukatamani kujua kijiji alichozaliwa.
You might wish to know the village that he was born.
Unaweza ukatamani kujua huyu alitokea wapi.
You might wish to know where he is he coming from.
Kila kitu kizuri huwa watu wanatafuta mwanzo wake uko wapi,
Every beautiful thing, people, they seek for its source.
na wanatamani kujua mwisho wake utakuwaje.
Where is the beginning of it? And they will desire to know his end.
Sasa tunapozungumzia Mungu au unapozungumzia kiongozi duniani
Now, when we talk about God, or when we speak about the leader in the world, the king or the president, or any leader, or the one you depend on, or the commander of the army, if you bring great results, people will ask themselves two questions.
au mfalme au rais au kiongozi yoyote au mnaomtegemea au mkuu wa majeshi, kama ameleta matokeo makubwa, watu wanajiuliza maswali mawili: huyu mwanzo ni wapi kwake na mwisho wake utakuwaje?
Where is his beginning? And how will his end be?
Mwisho wake ukoje?
What will be his end?
Sasa unaposikia Mungu anayetegemewa, ndio maana hapa lazima watu waelewe, wale unayetegemea waganga huko mtaani,
Now, when we hear God, who is, we depend on him. That's why here people must understand. Those you are depending on witch doctors, you are in the street.
wewe unayetegemea wachawi, wewe mchawi unayetegemea shetani, inaonyesha akili yako haifanyi kazi.
You are depending on wizards. You witch who depends on devil. It shows that your mind is not working properly.
Wewe mganga unayetegemea shetani kwamba ndio Mungu wako, inaonyesha akili yako haifanyi kazi, kwa sababu lazima ujiulize mwanzo wake uko wapi?
You who is depending on witch, the devil, that is your God. It shows that your mind is not working. Because you must ask yourself, where is his beginning?
Huyu shetani alianzia wapi?
This Satan, where did he begin?
Lazima akwambie mwanzo, lazima akueleze alianzia wapi, na lazima akueleze ataishia wapi.
He must show you the beginning. He must show you where he began. And he must show you where he'll end.
Unaabudu tu usichokijua,
You're worshiping something you don't know.
unamwamini tu usiyemjua.
You believe the one you don't know.
Mungu ameshatuambia yeye ndiye mwanzo, na ameshatuambia hakuna mwisho, yeye ndiye mwisho.
God have already spoken to us. He is the beginning. And he have already told us there is no end. He is the end.
Shetani ukimuuliza leo mwanzo wako, hana majibu, ana kigugumizi.
Satan, if you ask him today, what is your beginning? He doesn't have answers. He will have these stumblings because his beginning, he was created with God.
Maana mwanzo wake aliumbwa na Mungu, alitengenezwa, alikuwa mmoja wa malaika,
He was created. He was one of the angels.
amejipa uungu
He gave himself godliness that he doesn't have.
ambao hana, anajiita Mungu wa gizani, wa dunia.
He called himself God of darkness, of the world.
Ndio maana kama wewe ni mchawi, nakwambia umedanganywa.
And that's why if you are a wizard, I tell you that you are deceived.
Kama wewe ni mganga wa kienyeji, umedanganywa.
If you're a witch doctor, you are deceived.
Angalia waganga wote na wachawi wote, mwisho wao unakuwaga mbaya.
Behold all the witches and all the wizards. Their end usually is bad.
Angalia watumishi wa Mungu wote, mwisho wao unakuwaga mzuri.
Look at all the servants of God. Their end is good.
Usiangalie katikati,
Do not just look at the center.
angalia mwanzo wa jambo na mwisho wa jambo, utakuwa na akili vizuri.
Look at the beginning of the matter and the end of the matter. You will be intelligent enough.
Usiangalie muhimu katikati kwamba hapa labda naenda tu.
Do not just look at the center. That here, maybe I'm just going.
Angalia mwanzo na mwisho, ndio kuna mata.
Look at the beginning and the end. There is where it matters.
Shetani amekwambia yeye ni Mungu wako,
Satan tells you that he is your God.
na ni wazi waganga na wachawi
And it's open that witches and wizards, their God is Satan.
Mungu wao ni shetani, ni shetani.
Is Satan.
Wanamtegemea, wanaenda kuita nguvu zao.
They depend on him. They go and call his power.
Maandiko yanasema wanamwamsha Lewiathani,
The scriptures are saying they are aroused Leviathan.
wanajifunza jinsi ya kuamsha mashetani.
They learn how to arouse Satan.
Lakini lazima muulize shetani, kitabu chake kinasemaje?
But you must ask Satan, what is his book says?
Alitokea wapi?
Where is he coming from?
Mwanzo wake ni wapi?
Where is his genesis?
Na ataishia wapi?
And where will he end?
Biblia yetu inasema Mungu wetu ni mwanzo, yeye ndiye mwisho, yeye ni Alfa, yeye ni Omega.
Our Bible says, our God is the beginning. He is the end. He is the Alpha, and he is Omega.
Baada yake hakuna mwingine, na kabla yake hajawahi kutokea.
Before him there is no any other, and after him there are no other God.
Wewe ni Alfa
That's why we say, you are the Alpha and Omega.
na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
We worship you, O Lord.
Ndio maana Angalia waganga na wachawi, wimbo kama wanaweza kaimba?
Look at the witches and sorcerers if they can sing that song.
Hawawezi.
They can't.
Wanaimba matunguli yao,
They just sing the enchantment, the drums which are not understandable.
ngoma zisizoeleweka, kwa sababu hawana maneno ya kueleweka na hawawezi kuwa nayo.
Because they don't have the words to be understood. They cannot even have them.
Lazima wachanganywe hata kwenye nyimbo wasieleweke, ili wasimuulize shetani ulianzia wapi?
They must even be confused even in the songs, not to be understood, so that they may not ask Satan, where did you begin?
Oh, hallelujah.
Amen.
Oh, hallelujah.
Amen.
Sema inawezekana.
It is possible.
Sema tena.
It is possible.
Inawezekana.
Ongeza sauti.
It is possible.
Inawezekana.
Kwa Yesu yote yanawezekana.